Don't search me words.
Usisahau tuko na mpango wa 1 million chapati za day. Natumai. Alafu Sakaja bana, Sakaja, kama vile ulipeleka malori ya taka kule Kenya Power, changamkia hiyo mashini. Muda umeenda sana, hajapata sijui na
Unajua wakati ambapo unauliza watu wazima kama sisi swali kama hilo, unajua anticipation, wakati ambapo unasubiri something for so long, sisi watu ambao tuna suffer from ulcers ndio itatuzidi.
Aha.
Kwa hiyo tupunguze hiyo eko eko. Kwa watoto alhamdulillah pia wako na anticipation tena kubwa sana, kubwa kubwa sana.
Mimi wacha Sakaja please leo nitafute nikupeleke BJ's. Nina hakika tutaipata, haikukosekani hii mashini ya 1 million chapati.
Na kama haipo watafanya oda
Yaani kabisa nikupeleke BJ's leo. Sakaja please nitafute, nambari yangu ya simu inaanza na 07. Na namna hiyo unipigie nikupeleke BJ's.
tena zao original kutoka Turkia.
Naona sasa tena Turki ndo kwenyewe sasa kule.
Turkia.
Kwa hivyo usitucheleweshe sana bwana, hii tutaka tuanze huu mpango wa hizi chapati milioni 1 na tuone mambo yatakwenda vipi. Sasa wakati tukisubiri chapati zetu, tuna madarasa 5,000 tutajengewa. Hiyo ahadi jana tumepewa.
3,500.
3500 classes, classrooms new.
Kunazo zile ambazo tayari, kwa mfano kama kuna shule ambayo niliweza kutembelea, na kama kuna msikilizaji ambaye labda mtoto wake anaenda hiyo shule hapa tu South B Plainsview Primary, niliona wanazo madarasa zaidi ambazo zinajengwa hivi sasa.
Ndio. Aha. Zinajengwa. 'Cause kuna 5000 nasema underway, ujenzi unaendelea.
Kuna ile ujenzi inafanyika pale sasa, sijui kama ni ya serikali ama ni wazazi pia walijitolea, sijapata kuuliza hata zaidi, lakini najua kuna madarasa ambayo yanajengwa pale Plainsview Primary, iko I think Golden Gate hapa South B.
Unajua Simba Jike nimeileta hiyo kwa sababu Wakenya nao ni kina nani? Jana nimeona tayari zimeanza kutrend hapo, wakasema haya.
Another promise on the pulpit.
Another promise. Na by the way, wanaziri nakili, sio tu wanafanya Wakenya ati wanatoa videos kwa no, wananakili haswa. Utapata video ingine amekurudisha kwamba let me take you back, nikurudishe mwezi fulani, mwaka fulani, alafu ahadi ndio kama hii.
Ni ahadi ambayo pia Omar Aboud ilitolewa kanisani
Aha.
wakati wa maombi ya Jumapili, I think.
Ibada ya Jumapili.
Ibada ya Jumapili ilifanyika wapi? Somewhere in Eastlands, I think. Kwa sehemu ya Eastlands.
Aha.
Nitaweza kukuambia baadaye, lakini I thought the other day, wakati ambapo wale makasisi wa kanisa tofauti tofauti wakizungumza kwa ujumuisho, walisema ya kuwa politicking in churches will not be allowed at all.
Ndio.
So kuna jambo lingine ambalo limeibuka hapo. Is it for some people?
Ole Sapit jana aliclarify akasema kwamba hii amri ya wanasiasa kutofanya siasa, anasema applies to all politicians including the president. Jana liliweka wazi. But then kuna makanisa ya Kianglikana ndani ya Kenya yalikuwa na wanasiasa jana na wakazungumza.
Na kuna bado kanisa ambayo ilimkataza aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuzungumza.
Ndio.
Yes.
Na huku mengine yakikubali.
Yakikubali.
Hayo hayo tena ya Kianglikana.
Yes.
Sasa hapo kuna changamoto kubwa sana.
Na pia wakasema ya kuwa jana ile msaada ambayo wanapokea kutoka hawa wanasiasa hawatakataa. Hizo pesa hawatakataa.
Si umeona sasa.
Kule kutangaza ndo haitafanyika. They will take it, wataichukulia kama msaada ya kama ya wale wengine pia. Kama ya kina John, kama ya kina Joseph, kina Ken, kina Wanjiru. Lakini hakuna kule kutamka na kusema ya kuwa Rais William Ruto, Rigathi Gachagua ametoa milioni 2, milioni 1, no.
I'll give you a good example. Kwanza wewe katika pilka pilka zako hizi na panda shuka hizi za siku, unawajua Wameru wangapi? Pengine duka sijui nini.
Mali naishi kuna duka ya Meru.
Ushawahi kuwaona wakienda kanisani wale? Wameru huwa hawaendi kanisani, hawahudhurii ibada zile za Jumapili, but what they do, kila mwenye shamba la miraa anapeleka fungu la 10, na tena fungu la kumi kumi kweli, akiwa mtu ni 10,000 anapeleka 1,000, yani 10% ya kikweli. So according to Wameru walivyokubaliana na makanisa ni kwamba wao watapeana tu ile sadaka ya fungu la 10, inaitwa fungu la 10, alafu wao haina haja ya kuhudhuria vikao wala ibada.
Wameenda haso.
So yani na tayari wako through. Wako through, wamesamehewa na kila kitu. So kazi yao wao ni ile sadaka tu. Sasa lakini haitangazwi. Lakini kila mwenye shamba na fungu la 10, yani na ni sheria, ni lazima wanapeleka.
Ni taxi ya aina yake.
Sasa hawa wanasiasa nafikiri na hao wenye makanisa wafanye tu kama zile sadaka za Wameru. Wenye mashamba wa Meru wanatoa 10%, lakini hazitangazwi, na ndio zinazotumika by the way kujengea makanisa. Makanisa yanajengewa na pesa hizi hizi za miraa.
That's a bit hard.
Yeah.
Unajua wakati ambapo hawa wanasiasa wanatoa zile pesa ambazo wanaziita ni sadaka ya kusaidia makanisa kujengwa, they are seeking popularity. Omar Aboud, usisahau, wanatafuta umaarufu.
Ndio hapo. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiwaambia wapatiane tu kwa siri ati oh sawa, I've committed myself, I will be giving a certain amount. Where will they get the popularity? Lazima watajwe.
Hasa mchango wa rais au sadaka ya rais ni kubwa sana. Mimi pia ninaunga mkono na sadaka ya rais iwe ikitangazwa. Unajua 20 million, 100 million.
20 million is not pocket change. Yes, it's not pocket change.
So ile kitu iko ya rais itangazwe kwa sababu pia inashajiisha, itawatia na wale wengine
Inasisimua wengine pia watoe,
wale matajiri wengine wa Kikristo wale waone wivu, waseme ai, huyu jamaa huyu atatushinda huyu, alafu mbinguni atakuwa peke yake.
waingiliwe na imani.
Unaona? Kwa hivyo na sisi lazima tufanye nini? Kwa hivyo ya rais itangazwe. Ole Sapit, lakini jana alirudia by the way on that statement, alijirudia kama mara tatu hivi. Akasema it applies to all politicians including the president. Haya, dakika ni 50, tuende kwenye bomba letu la tatu leo hii, na bomba letu la tatu ni kwamba waziri wa ulinzi inaonekana hivi sasa kuanzia tuwatangaziwe na sisi wa Somalia hatufanyiwi vetting. By the way, sio Somalia tu, ni wa Somalia, wa Bajuni, wa Luya, kwa sababu vetting was meant for them. Tunaambiwa sisi ni watu wa metropolitan. Alafu cha kushangaza, aje mtu mwingine wa kabila ingine katika hizi sehemu na aishi pale mpaka azae, afanye wajukuu, lakini yeye hakuna vetting kwa sababu yeye si wa kabila hizi tulizozitaja, lakini anaishi na sisi pale pale mule mule, maisha yake ni kama yetu hivi, kama ameenda kwa Baluya, amekuja kwa Somalia ama kwa Bajuni, lakini anahukumiwa na lile kabila lake. So baada ya tangazo lile kufanywa, naona sasa mashambulizi yamezidi sana tena, hasa sehemu zile ambazo zilikuwa zinalengwa na lile tangazo.
Kuna tricky situations, unajua wakati ambapo umetaja kwa kina Mohamed Rajab huko kwa mashemeji, wanasema ya kuwa kuna wengine wako na regrets kibao, manake wao si Waislamu lakini wanatumia sana majina ya Kiislamu, kina Juma, kina Hamisi, pia wanapatwa na ile kizungumkuti kama tu Waislamu ambao wanaishi sehemu ya Western.
Ndio. Ya Kiislamu sana. Sana.
Vetting inawahusu,
Kwenye jina tu.
so wanateta sana. Lakini I think hii ya habari ambayo imewekwa katika ukurasa wa kwanza wa Taifa Leo, ambapo wanasema Murkomen ni kama amelala kazini, ni kwa sababu ya mashambulizi ambazo zimezidi kukithiri.
Mashambulizi. Kwanza Taifa Leo.
Wanasema pia jana
Kumekuwa na misururu ya mashambulizi hivi karibuni.
so too much insecurity, ambapo wao wenyeji wale wanaishi pale wanauliza mnasubiri kifo ya nani exactly so that you can react, kwa sababu ya watu tayari imeshafanyika.
Ndio.
Tunazidi kuwaambia insecurity cases are rising every day. Watu wako na hofu sana, but you're doing nothing.
Unaelewa? Hakuna kitu ambacho mnafanya. So who are you waiting for To actually die?
Afe.
This important soul ambayo nyinyi mnaichukulia ina umuhimu zaidi, aje afe pale, aje afe pale so that muichukulie like it's something very important.
Sasa hapa ni kuna jambo limetukia hapa. Wacha sasa tuende tukafanye
Tuende tukaangalie ndio iangaziwe sasa. Yes.
By the way, manake tizama shambulizi moja watu 6, alafu kuna wengine walikuwa zaidi ya 10 ambao wamejeruhiwa vibaya sana.
Zimewachana in a period of 2 days, 3 days, Omar Aboud.
Ya kufuatana.
Tukianza na ya Februari tarehe 3, wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa anazuru Northeastern, machifu watano walitekwa nyara na Al-Shabaab Mandera. Ilianza na hiyo. Februari 11, that's around 8 days later, majahili waua afisa wa polisi Baragoi Samburu. Samburu.
Ndio.
Then February 23rd, that's again another 12 days. Wavuvi wawili wauawa Todonyang, Turkana, na 20 wakitoweka.
Na by the way, taarifa zao mpaka leo wanatafutwa tu haya.
4 days later, that's February 27th, abiria wawili wauawa barabarani kule Maralal, Baragoi, Samburu. Alafu Machi tarehe 11, that's approximately how many days, 11 days later, watu 6 wauawa na majahili eneo la Baragoi.
Baragoi.
Tena. Machi tarehe 23, which was yesterday, magaidi waua watu 6 eneo la Fafi, Garissa.
Garissa. Na kuna tukio moja wakazi walikuwa wanaandamana kulalamikia masaibu hayo ni kwa wafugaji kule ambao waliuawa na wakaibiwa mifugo yao. Sasa wakati wanaandamana, I think 2 kilometers away kutoka pale maandamano yao, wenzao wanauawa pale, wafugaji wengine wanauawa. So ni mambo ambayo yamekuja kwa mpigo. Tunachotazamia hapa ni kwamba wataweza kuchukua hatua ya haraka Kipchumba Murkomen. Tumalizie kwa haraka chini ya sekunde 30 kwa sababu muda nao umeshatuacha. Leo kuna vetting itaanza leo ya IEBC. We'll take after Chebukati. The late Chebukati. So leo inaanza vetting ya leo itaanza pamoja hadi Jumatano, itahusisha watu 11 ambao wamewekwa mbele kwa mbele. Kwa hiyo hapo inshallah, msikilizaji, mwendo wa saa 3 shughuli hiyo ikianza, sisi tutakuletea moja kwa moja matangazo hayo. Kwa hivyo usibonyeze kidude tu ama papo hapo msikilizaji, katika awamu yetu ya 4 na ya mwisho ambapo tutakuwa tunakuletea matangazo hayo moja kwa moja.
Ramadan is a period for seeking forgiveness for the sins we have committed knowingly or unknowingly. God Almighty has given you another opportunity to be alive, so thank God for the gift of life. Let us share our blessings with the less fortunate. Is the spirit of Ramadan.